Kwanza kabisa tunataka kuwajulisha watazamaji wetu kwamba ujio huu wa bodi ya washauri wa wakala wa barabara kwa hapa Pemba tumekuja ili kwanza kujitambulisha, lakini pia kuonana na wafanyakazi wa wakala wa barabara. Tulikuwa na mazungumzo nao, tukawasikiliza nao maoni yao, malalamiko yao na matamko yao, lakini pia na sisi kama bodi tukawapa ushauri wetu na jinsi tutavyotaka wakala barabara kuweza kubadilika ili tuwe na mwelekeo wa mafanikio zaidi hapo baadaye. So tunaelewa kwamba wakala barabara ndio sasa wana jukumu kubwa kuangalia masuala yote ya utunzaji wa barabara pamoja na kutoa ushauri hasa kwa ushauri kama ushauri elekezi kwa miradi hii yote ya barabara Unguja na Pemba. Kwa haya ni malengo na jukumu kubwa ya wakala wa barabara kwa hapa Zanzibar. Sisi kama bodi tuhakikishe kwamba hayo ambayo yametajwa kwenye sheria namba 11 ya mwaka 2019 yanatekelezwa kwa kila nguvu. Na kutekeleza kwake lazima tukubali, lazima pawe na mabadiliko. Mabadiliko ya utawala na utendaji. Ukisema utendaji, lazima tuwe na wahandisi na wataalamu wa kutosha kufanya kazi hasa za usimamizi. Sasa bila kuwa na wahandisi na wataalamu wa kutosha, hatuwezi kufanya kazi ya kuwasimamia hawa ambao watapewa kazi za ujenzi wa barabara. Kwa hilo swala tumeangalia sisi kwa bodi na tutashauri Mheshimiwa Waziri wetu ipasavyo jinsi ya kuweza kufanya haya mabadiliko ambayo tunayategemea na tuna malengo hasa kufanya hasa katika wakala wa barabara. Lengo letu nataka tubadilike kwa muda mfupi, tuoneshe serikali, tuoneshe wananchi na hasa Mheshimiwa Rais, tumpe tunzo hasa hili na shukrani zetu kwamba bodi sasa inafanya kazi zake inavyotakiwa. Leo tumetembelea miradi pamoja na vitongoji, tulitembea kwenye kori yetu. Hasa hapo vitongoji tumebaini na tumeona kwamba kuna zana nyingi sana, mashine nyingi na mitambo mingi ambayo imepitwa na wakati, imekuwa haina uwezo wa kutengeneza vifaa au zile material ambayo tunahitaji kwa ajili ya barabara. Kwa mfano ukiangalia swala la mitambo ya lami. Mitambo ya lami ilikuwepo ni toka 1995. Ni kwa kipindi kirefu, imepitwa na wakati. Alafu uzalishaji wake ni mdogo sana, ni tani 35 kwa saa moja. Sasa ukiangalia tani 35 kwa saa moja hailipi, hasa kutokana na matumizi ya mafuta, muda, spare. Kwa hiyo hilo swala sasa nimeagiza kuanzia hapa Unguja pamoja na Pemba wafanye watayarishe ripoti ya kitaalam kuelezea mashine zote zikiwepo hapa katika mitambo yetu na katika sehemu zetu za matumizi ya ujenzi wa barabara, iwe yakinifu, a detailed report ya kujua mashine zetu toka zimenunuliwa, aina mashine, na pia tujue kama ina hitilafu gani, pia na maelekezo ambayo atatupa kwamba tutumie jinsi gani ya kuweza kuziboresha au kwa hatua nyingine ya kuweza kuchukuliwa na serikali. Lakini kwenye masuala ya barabara Mauwani, ambayo Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais alitoa maelekezo na maagizo wajengee wananchi barabara ya kifusi. Kwanza tunamshukuru na tumpongeza sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa kutoa maelekezo na maagizo hayo kuwasaidia wananchi. Tumeona changamoto ya kuwepo hasa barabara kule kulikuwa hakuna barabara, lakini sasa hivi wakala wa barabara wanaendelea na hatua kuweka kifusi, na kifusi chenyewe kinawekwa baada ya kufanya utafiti wa udongo, na baada hatua hii ya awamu ya kwanza kuweka kifusi, wataendelea na hatua ya pili na wataweza kukamilisha kwa muda ambao unatakiwa. Lakini sasa hivi hapa tuko kwenye barabara ambayo pia inaendelea, hii barabara ya Mbilikao Ngelema ambayo inaendelea mpaka Wambaa, ambayo pia wakala barabara wako katika hatua ya kuimaliza au kuendelea kujenga.
Na kuunganisha baina ya ile barabara ya Mbilikao Ngelema pamoja na hii ya hapa tulipofika Wambaa. Nashukuru.